Fanye bidii, fanyeni bidii tafadhali, fanyeni bidii.
Naam, shukran sana John Ngoiri. Mtazamaji, hivi sasa tuko katika kivuko cha Likoni na hivi sasa tunaona kwamba abiria bado wako wanaingia feri ili kuweza kuvuka, na maafisa wa usalama kama walivyosema kwamba wako hapa wameshika doria ili kuhakikisha kwamba shughuli hii imeweza kukamilika.
Kuna feri inawasubiri, kuna feri inasubiri pale, karibu kuabiri. Fanyeni bidii na mfuate laini tafadhali, kama mnavyoagizwa. Hata mnapoteremka mnakimbia kwa laini, mnakimbia kwa laini kwa usalama wetu, kwa usalama wa wale wengine.
Kumbuka kwamba mtazamaji, tayari ishafika wakati wa marufuku ya kutoka nje, na pengine kwa haraka tu niweze kujumuika naye mshirikishi wa eneo hili la Pwani John Elungata tu atufahamishe kwa kifupi ni yepi ambayo wameweza kupanga ili kuweza kufanikisha shughuli hii.
Tafadhali mnafuata laini, mnafuata laini, mnafuata laini. Hii inakuwa rahisi hata mnapoingia kwa feri. Alafu mjue time ya curfew ishafika.
Uko moja kwa moja kwenye runinga NTV, hebu tueleze hali hii imekuwa vipi na tumeweza kushuhudia ghasia hapo awali.
Kwa hivyo tunataka mfanye bidii zaidi, sababu tunaona changamoto pande ile ingine.
Je, mmeweza kuweka mikakati gani? Kwa sababu hivi sasa naona tayari ishafika muda wa ile marufuku ya kutoka nje.
Kwa ujumla nafikiri tumefanikiwa sana kwa siku ya leo
Tafadhali hakikisha mask yako iko on, mask yako iko on, umefunga mdomo wako,
kuwaonyesha wananchi kwamba hatupigani na wao wala hatupigani na feri wala hatufanyi management ya feri.
na pale utakapofika upate sabuni, maji, hakikisha umeosha mkono na unafunisha uso wako pia, inakuwa rahisi.
Sisi tunapigana na ugonjwa unaoitwa corona ambao ni adui ambaye haonekani, na wananchi kwa ujumla walikuwa wanadhania kwamba si kitu cha kufikiriwa, lakini leo kwa uzuri kila mtu ameweza kuelewa kwamba ni jambo la kusikitikia na ni jambo la kupigana nalo.
All the time make sure you wash your hands. At every opportunity. Wanasema kuosha mkono thoroughly ndio inaweza kinga hii ugonjwa. Tukishikana sote pamoja na kufuata maagizo tunayopewa, hakika hii ugonjwa haitatuweza, but lazima tushikane sisi wote kwa pamoja.
Na je, pengine tuliona pia hata baadhi ya abiria wakiweza kuchukua hatua na kuweza kuanza kuwarushia mawe maafisa wa polisi, na mkiweza kuchukua hatua na ghasia zikazuka, na hata tuko na mwandishi mwenzetu aliweza
So hakikisha mnafuata sheria, mpange laini hata mnapoondoka, hata wale
kupigwa hata na mmoja wa maafisa wa polisi. Sijui kama mshapata habari hiyo.
Sijapata habari hiyo, lakini pole kwa mwandishi wa habari.
wanaotoka kwa waende jambo, tafadhali
Kile ambacho ningependa tu kumwomba mwananchi ni kwamba hii tunachofanya ni kwa manufaa yake, sio kwa manufaa yetu sisi wala kwa manufaa ya serikali, ni kwa manufaa yake binafsi, kwa sababu tukiwa na ugonjwa huo katika mji wetu wa Mombasa hatutaweza kuwa na kazi ya kufanya, hatutaweza kuwa na maisha ya kawaida.
mnapoenda pia mfuate laini. Tafadhali mfuate laini na mfanye bidii, mfanye bidii sababu wakati wa curfew ushafika, wakati wa curfew ushafika.
Kwa hivyo tungewaomba kwamba kutokana na mfano ambao tumeonyesha leo, tungeomba kwamba kila mtu aweze kufuata sheria na aweze kukaa nyumbani na ajizuie kuja mjini kwa kila njia.
Fanyeni bidii, fanyeni bidii tafadhali. Hiyo feri iko tayari inawangojea nyinyi. Mnaweza kupanda juu upande wa kushoto na upande wa kulia.
Na je, pengine tunapoangalia wakati bwana Lungata, tunaona kwamba ishapita dakika 15 tayari na kwa ile marufuku ya kutoka nje.
Pandeni juu upande wa kushoto na upande wa kulia kuna nafasi.
Je, pengine mnapanga kumaliza shughuli hii saa ngapi?
Mfanye bidii na mjue ya kwamba time ya curfew imefika.
Nafikiri jukumu letu hasa ni kuhakikisha kwamba mwananchi amefika nyumbani na curfew impate kule.
Vaa mask pale inatakikana, kijana, ni kwa usalama wako.
Kwa hivyo tunapeana dakika chache tuweze kukamilisha jambo hili.
Uvae mask kufunika mdomo,
Ndio.
Sasa na pengine maafisa wa usalama wako katika kila mahali pia kuhakikisha waliovuka usalama wao.
kufunika pua.
Wale ambao wataenda kazi usiku wataenda kazi usiku bila kusumbuliwa.
Vaeni mask pale inatakikana. Naona wengi wamefunga mask huku juu ya kichwa, hapo haikusaidii chochote.
Wale ambao wanatumikia mwananchi kwa njia ambayo tunasema ni critical ataenda kazini, hatasumbuliwa na mtu yeyote.
Vaa mask pale inatakikana, funga mdomo wako, funga pua lako na iwe rahisi, sababu unajikinga we mwenyewe, unakinga mwenzako, sababu haujui mwenzako anashinda wapi, hujui anakutana na nani, hujui kama atasahau atasalimia mtu ambaye ako na virusi vya korona.
Asante. Basi ndio kauli yake John Elungata ambaye ni mshirikishi wa kaunti hii ya Pwani akisema kwamba watakita kambi hapa hadi pale wanaovuka ama abiria wote wanaotegemea huduma za feri watakapovuka, na huku akiwahakikisha kwamba usalama wao utadumishwa, na vilevile akiwarai pia wale wa Kenya ama abiria ambao wanaozua fujo ni kwamba wako hapa kwa sababu yao na jukumu lao ni kuweza kukabiliana na kuenea kwa virusi vya homa ya korona.
Kwa hivyo haya, mfanye jambo tafadhali, na mhakikishe
Mtazamaji, bado tuko hapa, tutakita kambi hapa na tutakupasha mengi zaidi kutokana na zile juhudi maafisa wa usalama wanafanya ili kuhakikisha kwamba hali hii imeweza kuangaziwa na kushughulikiwa vilivyo katika kivuko cha Likoni hapa Mombasa.
mnapanda juu, kando na kando, upande wa kulia, upande wa kushoto na kupanda juu. Kuna vyoo za kutosha. Kazeni mguu, kazeni mguu, masaa za kafi.